Nyuma, lakini tuna take into account kwamba tunazo changamoto, wala tusikae hapa tukapakana kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo. Tuache kuigeuza Mererani shamba la bibi, mahali pa kuja kuchuma na kwenda kulia kwingine. Ninazungumza hili kwa nia njema, wala sipuuzi investment ya Arusha. Ningependa iendelee kuwepo, Mzee Sam Mollel na dealers wote, mimi ningependa iwepo. Tufanye biashara hii kwa haki.
Bado tuna tatizo dila kwa dila kutoza VAT. Nikinunua madini kutoka kwa mchimbaji mdogo, VAT haina, lakini nitakapomuzia dila na impose VAT 18%. Hili linarudisha nyuma biashara yetu ya madini. Tunaomba ulifanyie kazi na hili lenyewe wakati tunaendelea na hali ya mpito, ili tujue tunalikamilisha.
Nalo sisi kama dealers hapa, sisi ni wafanya biashara, tunataka kununua mawe na kuuza mawe. Serikali tunachowadai sisi ni facility tu basi, watupe mazingira ya kufanya biashara. Dealers wanaomba extension kwanza, haya mambo yafanyike, kuwa na smooth transition, ili ya mambo yafanyike kwa muda maalum, serikali ijiandae vizuri, dealers wanaotaka kujenga watafute pesa wajenge kwa bila kelele kelele, wajenge kwa utulivu.
Jambo tunaliunga mkono moja kwa moja na ni jambo sahihi kabisa, lakini kama alivyosema huyu bwana kwamba muda labda ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu hii industry ni kubwa na ni industry pana sana. Kwa hiyo tuitafakari tu kibiashara kuona kwamba tutakavyoweza kulihitimisha hili jambo liendane kwa kufaulu, liendane kwa kuona kwamba limeweza kufanyika hapa. Hiyo.
Tuliokuwa nayo ni zana za milipuko. Tunaomba serikali tufanyie ruzuku kwenye zana za milipuko, kwa sababu gharama za uendeshaji migodi ni kubwa, wachimbaji wengi wameshindwa kuchimba. Migodi iko zaidi ya leseni ziko zaidi ya 600 na lakini wanachimba mawe sasa hivi hawafiki watu 50.
Wachimbaji tunaomba tusipewe suffocation, tusibanwe sana. Hii ni biashara, na kama hii ni biashara, jiwe la Tanzanite ni very dynamic. Kutokana na hiyo dynamism inayokuweko, tuangalie hii pressure ambayo tunabana, haitusaidii sisi, haina afya sisi kwetu mchimbaji. Mheshimiwa Dr. Waziri, lazima nikwambie ukweli, sisi wachimbaji tukibanwa haitusaidii.